Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia: ili kupambana na COVID-19 nchini Uganda, pamoja na taasisi za elimu kufungwa, ibada pia kufanyika kwa njia ya televisheni. UN yachukua hatua kusaidia maandalizi ya vita dhidi ya COVID-19 huko Sudani Kusini. Na leo mashinani, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO linajibu swali, je, katika kujikinga na virusi vya korona uvae barakoa za kitabibu au la? Hayo yote utayapata hapa. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Leo ni Alhamis ya Machi 19 mwaka 2020. Kutoka Elizabeth, New Jersey, mimi ni Arnold Kayanda. Tuanzie nchini Uganda. Serikali ya Uganda imechukua hatua ya kufunga shule zote, masoko na mijumuiko yote ya umma kama mojawapo ya njia ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona au COVID-19 kwenye nchi hiyo ambayo yenyewe hadi sasa haina mgonjwa hata mmoja na imezungukwa na nchi mlimothibitishwa mlipuko wa virusi hivyo. Kutoka Uganda, John Kibego anaripoti zaidi.
We cannot stop Ugandans coming back from abroad.
Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni akihutubia taifa kuhusu tishio la mlipuko wa virusi vya COVID-19 akiwa kwenye ikulu ya rais ya Entebbe. Ameamrisha taasisi za elimu zote ikiwemo vyuo vikuu kufunga kwa kipindi cha mwezi moja kuanzia Ijumaa tarehe 20 mwezi huu wa Machi 2020. Pia amebana mikutano ya kisiasa na kijamii, maeneo ya ibada, mahoteli, mabaa, kilabu za muziki na masoko yanayolema. Lakini tofauti na taasisi za elimu, agizo kuhusu mijumuiko na maeneo haya ya umma limeanza kutekelezwa mara baada ya hotuba yake. Rais Museveni amesema hatua ya kufunga shule inalenga kuhakikisha kwamba wanafunzi wanarejea makwao kabla ya kisa chochote kuripotiwa ili kuepuka gharama na changamoto za kutafuta wanashukiwa kuambukizwa ikiwa kwa bahati mbaya kisa chochote kitapatikana na kuwatawanya.
So these 15 million Ugandans are gathered in the form of schools and colleges.
Watu wa Uganda zaidi ya milioni 15 wako kwenye taasisi za elimu ikiwemo shule za msingi na taasisi za elimu ya juu na zinginezo. Ndio maana tumeamua kuondoa mijumuiko ya aina hii kwa kufunga shule zote, vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kwa mwezi mmoja. Serikali imeamua hivyo kwa kuwa ni njia bora kulinda maeneo haya dhidi ya hatari. Pia hii inahusu ibada kwenye makanisa na misikiti. Maombi yataendelea, lakini majumbani kwao. Viongozi wa dini wanaweza kuendelea kuhubiri kupitia kwenye vituo vya televisheni na redio.
The religious leaders can use the television stations, the radio stations to continue preaching.
Kuhusu usafiri wa ndege, hamna ndege kutoka Uganda itakata tena mawingu kuelekea katika nchi ambako virusi vya COVID-19 vimesambaa sana ikiwemo France, Italia, Japan, Spain, Korea Kusini na China. Amesema Waganda wote wanaorejea nyumbani kutoka nje wataweka karantini kwa lazima kwa siku 14 pindi wanapowasili kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe. Uganda inapakana na Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Tanzania, Kenya na Sudani Kusini ambazo zote zimethibitisha visa vya COVID-19 isipokuwa Sudani Kusini kwa wakati taarifa hii iliandaliwa. Hivyo Rais Museveni amewahimiza wananchi kuzingatia maelekezo ya Wizara ya Afya na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Amesisitiza suala la kujisafi na kushirikiana na wahudumu wa afya kuripoti kisa chochote kinachoshukiwa kuwa ni cha COVID-19 mapema iwezekanavyo.
Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini umetangaza hatua mpya katika kusaidia juhudi zinazoongozwa na serikali ya Sudani Kusini katika kuzuia na kujiandaa na mlipuko wa virusi vya corona COVID-19. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa hii leo nchini humo imesema hatua hizo zinalenga kuwalinda watu wa Sudan Kusini na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Hivi sasa hakuna kisa chochote kilichothibitishwa cha COVID-19 nchini Sudan Kusini na operesheni za Umoja wa Mataifa zinaendelea kama kawaida kwa sasa nchi nzima za kutoa ulinzi, misaada ya kibinadamu na kusaidia shughuli za maendeleo. Taarifa hiyo ya Umoja wa Mataifa imeongeza kuwa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa yanaheshimu na yatafuata maamuzi yatakayofanywa na serikali ya Sudan Kusini kulinda umma dhidi ya COVID-19 ikiwemo vikwazo kwa wasafiri kuingia nchini humo. Na matokeo ya hatua hizo, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa walioko likizo hivi sasa wanashauriwa kutorejea isipokuwa tu wale wanaelezwa kuwa ni walazima kwa ajili ya operesheni za Umoja wa Mataifa. Na kwa mantiki hiyo, wafanyakazi watatakiwa kujitenga kwa siku 14.
Umoja wa Mataifa Sudan Kusini pia umeamua kusitisha safari zote za wafanyakazi za mpango wa mapumziko ujulikanao kama RNR hadi tarehe 15 Aprili ambapo hali itatathminiwa tena. Pia shughuli na matukio yote ambayo yatahusisha idadi kubwa ya watu zimesitishwa kwa kuzingatia ushauri wa serikali kuhusu kulinda afya ya umma. Suala lingine ambalo limesitishwa kwa muda ni hatua ya kubadilisha walinda amani, na Umoja wa Mataifa umesisitiza kwamba utaendelea kusaidia juhudi za serikali katika kuzuia na kujiandaa kukabiliana na COVID-19.
Punde ni mashinani ambapo mtaalamu wa WHO anazungumzia iwapo ni salama au si salama kuvaa barakoa ya kitabibu kuzuia virusi vya korona. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Tanzania, huko Afrika Mashariki, maambukizi ya virusi vya korona au COVID-19 yameendelea kuongezeka, ambapo hii leo wagonjwa wapya wawili, wote wakazi wa DaresSalaam, wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo baada ya mmoja kuingia nchini kutoka safari ya Denmark, Uswisi na Ufaransa, huku mwingine akiwa amerejea kutoka Afrika Kusini. Wagonjwa wote hao sasa wako chini ya uangalizi. Hayo yakiendelea, baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wamezungumzia kile ambacho wanakumbana nacho, huku wakiwasihi wananchi wengine wazingatie hatua za kujikinga dhidi ya ugonjwa huo. Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini DaresSalaam anasimulia zaidi.
Naam, na katika mwendelezo wa hili tumekuwa tukitembelea baadhi ya maeneo hapa jijini DaresSalaam ambapo tumekutana na watu mbalimbali wakifanya shughuli zao za kawaida. Katika eneo hili la Mikocheni jijini DaresSalaam nchini Tanzania, wananchi wakiwa katika harakati za manunuzi wakati huu ambapo tayari taifa hili la Afrika Mashariki limethibitishwa kuwa na wagonjwa wa virusi vya korona. Na vile vile mnavyoona kuna manunuzi yanafanyika huku baadhi wakiwa wamevaa barakoa ili kujikinga na korona. Katika viunga vya Namanga huko wilayani Kinondoni, shughuli zinaendelea za kibiashara na usafirishaji, na tunakutana na mwendesha bajaji huyu ambaye anaelezea biashara yake iko vipi wakati huu wa ugonjwa wa korona.
Sasa mimi nimekuja tangia asubuhi hapa kufanya kazi ya bajaji mpaka abiria mmoja tu mpaka sasa. Kwa hiyo kwa sababu abiria wenyewe wanaogopa na hali ya ugonjwa, kwa anaogopa hata kufika kwenye ile bajaji, kwa na hali ambayo imetuathiri kiuchumi.
Kando kando pia tunakutana na Binti Hassani, ni mama ntilie ambaye yeye anazungumzia changamoto ambazo anakumbana nazo kwenye shughuli zake.
Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, tatizo letu sisi ni moja, utoke ndo ujue kupata mkono kwenda kinywani. Wananchi wenzangu pia tu na wasii au tuwe tu makini kwa ile kujikinga, maana wengine paka wamevaa magloves nini hizi wamevaa hizi nini, lakini bado tunaona kama hizi mask hata ukivaa ni bado wengine hawajazoea wanazitoa apate hewa. Sasa naona kama bado hali iko pale pale, lakini kama mimi nikiwa kama mfanyabiashara mdogo mdogo niko makini na ninawahamasisha wamama wenzangu au wananchi wenzangu wa Tanzania wenzangu, ninawahamasisha yani tuwe makini kwa kujikinga, hasa kiafya zaidi. Mtu anapokuja ananawa na sabuni ndio ajue kushika kitu. Mimi mwenyewe niko makini katika biashara yangu, ndio hivyo, hamna jinsi ya kufanya.
Na sasa ni mashinani ambapo mtaalamu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO anajibu swali iwapo unatakiwa kuvaa barakoa ya kitabibu au mask, na ukivaa uivae vipi ili kuzuia virusi vya korona.
Medical masks like this one cannot protect against the new coronavirus when used alone.
Barakoa ya matibabu kama hii inapotumiwa peke yake haiwezi kukusaidia au kukukinga dhidi ya virusi vipya vya korona.
When you wear them, you must combine with hand hygiene and other preventive measures.
Wakati unapoivaa, lazima uzingatie usafi wa mikono na hatua nyingine za kuzuia usambazaji wa virusi.
WHO only recommends the use of masks in specific cases.
Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na afya ulimwenguni WHO linapendekeza tu matumizi ya barakoa katika hali maalum ikiwa una kikohozi, homa au shida za kupumua.
If you have cough, fever, and difficulty breathing, you should wear a mask and seek medical care. If you do not have these symptoms, you do not have to wear masks because there is no evidence that they protect people who are not sick.
Unapaswa kuvaa barakoa na kutafuta huduma ya matibabu. Ikiwa hauna dalili hizi, sio lazima kuvaa barakoa kwa sababu hakuna ushahidi kuwa linawalinda watu ambao sio wagonjwa.
However, if you are healthy, but you are taking care of a person who may be infected with the new coronavirus, then you should wear a mask
Hata hivyo, ikiwa wewe ni mzima wa afya lakini unamhudumia au kumlinda mtu anayesumbuliwa na virusi vya korona, basi unapaswa kuvaa barakoa kila unapokuwa chumba kimoja na huyo mtu.
whenever you are in the same room with that person.
Kumbuka, ikiwa unachagua kuvaa barakoa, utumie na uitupe vizuri na usafishe mikono kwa dawa maalum au sabuni na maji.
And remember, if you choose to wear a mask, use it and discard it properly and clean your hands with alcohol hand rub or soap and water.
Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa mjini Elizabeth, New Jersey, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Anold Kayanda nasema kwa heri.